Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Jeshi la Ufilipino lasema linashikilia mji wa Marawi huku mpambano baina yao na wapiganaji wa Kiislamu ukiendelea kwa wiki nzima sasa. Rais mpya wa Ufaransa Emmanuel Macron na Rais wa Urusi Vladimir Putin wakutana kwa mazungumzo mjini Paris. Licha ya dawa za India kuwa tegemeo kuu barani Afrika, hasa kwa gharama zake kuwa nafuu, baadhi watilia shaka.
Na katika michezo leo, Huddersfield warudi katika ligi kuu ya England. Ni baada ya kibarua kigumu uwanjani Wembley leo ambapo wamefanikiwa kuilaza Reading.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Jeshi la Ufilipino limesema sasa limedhibiti maeneo mengi ya mji wa Marawi. Jeshi la nchi hiyo limekuwa likipambana na wapiganaji katika wiki moja iliyopita kusini mwa nchi hiyo. Jeshi hilo limesema linadhibiti kila anaingia na kutoka katika eneo hilo. Licha ya hatua hiyo, msako na doria kwa kutumia helikopta za jeshi umeendelea hii leo. Jeshi linasema karibu watu 100 wameuawa katika siku 6 zilizopita, wengi wao wakiwa ni waasi wa Maute. Lakini raia pia wamepoteza maisha na hatma ya watu waliokwama ndani ya mji wa Marawi bado haijulikani. Munira Hussein anatuarifu zaidi.
Hii imekuwa vita ngumu kuliko serikali ilivyotarajia. Wanajeshi wa Ufilipino wanajaribu kusonga mbele na kuyakomboa maeneo ya kusini ya jiji la Marawi, lakini hawana budi kuwa makini na kwenda taratibu. Wapiganaji wanaopambana nao wana silaha nzito na kuna wadunguaji wamejificha katika maeneo mbalimbali mjini hapa. Imebainika hivi karibuni kuwa serikali wakati mwingine imejaribu kutumia mashambulio ya anga. Mwaka mzima uliopita, kundi la Maute limeonyesha uwezo wake kupambana na wanajeshi wa serikali. Kundi hili lina uhusiano na makundi yenye itikadi kali katika nchi jirani na hujihesabu kama mshirika wa Islamic State. Watu hawa wamekimbia mapigano mwishoni mwa wiki. Idadi kubwa ya wakazi wa Marawi hawana makazi. Baadhi yao wameshuhudia waasi wakichukua mji wao.
Takot, sir, ang dami nilang bitbit na armas.
Ilikuwa inatisha, anasema mwanamke huyu.
Mga bata pa, marami sila.
Ni watoto wadogo na wana silaha nzito. Idadi ya watu waliokufa inazidi kuongezeka na si wote ni wapiganaji. Miili ya watu 8 imepatikana hapa ikiwa imetupwa kando ya barabara. Wamepigwa risasi kichwani huku mikono yao ikiwa imefungwa. Walikuwa ni wafanyakazi. Polisi wanaamini walijikuta katika kituo cha ukaguzi cha waasi usiku. Maelfu ya wakazi wa Marawi bado hawajui lini wataweza kurejea makwao. Hii ni aibu kwa Rais Duterte ambaye mwenyewe anatokea eneo la kusini na aliahidi kuleta amani katika kisiwa hiki. Ametangaza amri ya kijeshi. Marais wengine kabla yake pia walikuwa wakali, lakini mipango yao ikaishia patupu katika kutatua mzozo huu uliodumu kwa takriban karne moja. Munira Hussein, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Idadi ya watu waliokufa kutokana na mlipuko wa kipindupindu nchini Yemen sasa imefikia zaidi ya watu 470. Hata hivyo, shirika la afya duniani limesema idadi ya maambukizi mapya ya kila siku imepungua. Athari za vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Yemen zimeleta ugumu katika kudhibiti ugonjwa huo. Zaidi ya nusu ya vituo vya afya havifanyi kazi. Mamlaka za Morocco zimemkamata mwanaharakati ambaye amekuwa akiandaa maandamano kupinga ufisadi na ukosefu wa ajira. Nasir Zefzafi alikuwa mafichoni tangu amri ya kukamatwa kwake itolewe siku ya Ijumaa. Huenda akakabiliwa na mashtaka ya kutishia usalama wa taifa. Jaribio la kutaka kumkamata Bwana Zefzafi mwishoni mwa wiki zilizua ghadhabu katika mitaa ya mji anaotoka wa Al Hoceima kaskazini mwa Morocco.
Mgombea wa kihafidhina katika uchaguzi wa urais nchini Iran ametaka uchunguzi ufanyike kuhusu kile alichoita kuwa ni udanganyifu. Ibrahim Rais mwenye msimamo mkali amelalamika kuwa mchakato wa uchaguzi uliingiliwa. Amesema mahakama haitakiwi kuruhusu jambo hilo. Bwana Rais alipoteza kura nyingi dhidi ya mgombea mwenye msimamo wa kadri Hassan Rouhani. Na mcheza gofu mashuhuri wa Marekani Tiger Woods amekamatwa na polisi kwa kuendesha gari akiwa amelewa. Polisi mjini Florida wamesema alikamatwa saa za alfajir na kuachiliwa baada ya saa kadhaa. Woods ambaye hajaonekana uwanjani hivi karibuni amekuwa akiuguza jeraha la mgongo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amefanya mkutano na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Emmanuel Macron amemwambia mgeni wake Rais Putin kwamba lazima walipe kipaumbele suala la kupatikana suluhu ya kisiasa nchini Syria ili kupambana na ugaidi. Wakati wa mkutano wao katika kasri ya Versailles karibu na mji wa Paris, marais hawa wawili wamekubaliana kufufua mazungumzo na Ujerumani kuhusu Ukraine. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Rais Macron amechagua kasri ya Versailles kuwa ndio pahala pa kumpokea mgeni wake Rais Putin. Inaonyesha kidogo kama kujipendekeza. Ni ishara kwamba licha ya kuweko tofauti baina yao, Ufaransa bado inaichukulia Urusi kuwa ni taifa muhimu la kihistoria katika jukwaa la kimataifa. Rais mpya wa Ufaransa yumo katika hali ya furaha, kwani mkutano wake wa kwanza wa kimataifa ule wa jumuiya ya kujihami NATO na G7 umeonekana kuwa ni mafanikio, na hasa pale alipopeana mkono wa nguvu na Donald Trump. Hii inaonyesha wazi kwamba naam, Ufaransa inaweza kukabiliana na yoyote. Kwa upande wa mgeni wake Vladimir Putin, kidogo haitakuwa rahisi. Inajulikana wazi kwa Bwana Putin angependelea Marine Le Pen kuwa ni rais mpya wa Ufaransa. Hata alikwenda kukutana na Bi Le Pen wakati wa kampeni yake ya uchaguzi, huku vyombo vya habari vya Urusi vikimkebehi Emmanuel Macron. Na sera za Ufaransa zinapingana na Urusi katika masuala muhimu ya Syria na Ukraini. Mwaka uliopita Vladimir Putin ilibidi kufuta safari yake ya Paris ambayo ilikuwa imepangwa mapema kwa sababu alijua tu kwamba asingelipata mapokezi mazuri. Shirika la kutetea haki za binadamu Amnesty International tayari limelalamikia sera dhidi ya watu wanaofanya mapenzi ya jinsia moja huko Chechnya. Lakini wakati Ufaransa na kiongozi wake mpya kijana anayejiamini, hali itakuwa tofauti, kwani Macron tayari ameonyesha ishara nyingi sana kwamba yeye hatoburuzwa na mtu. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Jeshi la Ufilipino limesema sasa limedhibiti maeneo mengi ya jiji la kusini la Marawi. Jeshi la nchi hiyo limekuwa likipambana na wanamgambo wa siasa kali za Kiislamu. Kwa sasa linadhibiti kila anayeingia na kutoka katika eneo hilo. Rais mpya wa Ufaransa Emmanuel Macron amekutana na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin nje kidogo ya mji wa Paris. Msemaji wa Bwana Putin amesema kuwa lengo la mkutano huo ni kuimarisha uhusiano. Ufaransa kwa muda mrefu imetofautiana na Urusi kuhusu suala la Syria na Ukraine. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta leo amerejesha fomu za kuomba urais kwa tume ya uchaguzi ya Kenya. Kenyatta anawania mhula wa pili. Fomu za hasimu wake Raila Odinga na wagombea wengine wanne zilishapokelewa rasmi na tume. Wakati huo huo, aliyetarajiwa kuwa mgombea binafsi wa urais Peter Solomon Gichira ameshtakiwa kwa kujaribu kujiua kwa kujirusha kutoka ghorofa ya 6 na kusababisha uharibifu wa dirisha la ofisi za tume. Fomu zake zilikataliwa. Kampeni zimeanza rasmi hii leo. Mwandishi wetu Ansoi ana maelezo zaidi.
Kampeni za kisiasa nchini Kenya zimeanza kwa dhati. Chama kinachotawala cha Jubilee kinanuia kuendelea na uongozi wa nchi na kuahidi kuendelea kuwekeza katika miundo msingi, elimu na afya. Rais Uhuru Kenyatta anatafuta muhula wa pili na wa mwisho.
We are interested in all our people. We want our women to have a place in society.
Tunahitaji watu wetu wote. Tunataka wanawake wawe na fursa katika jamii yetu.
Tunataka wawe wachangiaji wa uchumi wa nchi yetu na hatutaki kuwa vikwazo kwa maendeleo yao. Tunataka waliokosa fursa wawe kiini cha serikali yetu. Vijana wetu, wazee wetu, wote wajumuishwe kwenye maamuzi katika nchi yetu.
Tume ya uchaguzi nchini imemwidhinisha Rais Kenyatta na mpinzani wake Raila Odinga kuwania kiti cha urais. Mshindi katika uchaguzi wa rais sharti apate kura zaidi ya nusu ambazo zitapigwa. Katika uchaguzi uliopita, Rais Kenyatta alitimiza takwa hilo na kupitisha kwa kura 8,000 tu. Wakati huu wadadisi wanasema kwamba huenda ushindani ukawa mkali namna hiyo. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga anawania urais kwa mara ya 4 katika muda wa miaka 20. Ametangaza kwamba jaribio hili ni lake la mwisho. Upinzani umeikosoa serikali kwa kushindwa kukomesha ufisadi na kudhibiti gharama ya maisha.
Tukishika hatamu ya utawala hiyo kana tunasema ndani ya siku 90 gharama ya maisha itarudi chini, bei ya unga itarudi chini, bei ya sukari itarudi chini, bei ya maziwa itarudi chini, kodi ya nyumba itarudi chini.
Wanatumai umoja huu utawapa ushindi. La muhimu kwa pande zote mbili ni kuonyesha kuwa wana viongozi kutoka pande tofauti humu nchini ili kuwavutia wapiga kura wa tabaka zote. Ansoi, BBC, Nairobi.
Nchi ya India imethibitisha kuwa kinara katika taaluma ya utengenezaji na utoaji dawa duniani. Nchi hiyo huunda dawa za aina safu, yani generic, ambazo hutumika kama dawa za kufubaza virusi vya ukimwi na magonjwa mengine mengi. Kwa nchi zilizo barani Afrika, dawa zilizotengenezwa India zimekuwa tegemeo kuu, hasa ukilinganisha gharama zake kuwa bei nafuu. Lakini wakosoaji wanatilia shaka baadhi ya uwezo wa dawa hizo. Alex Muridhi anaripoti.
Mashini hii inatengeneza dawa muhimu zaidi nchini Afrika Kusini, dawa za kufubaza virusi vya ukimwi. Viambato vya kutengenezea dawa hutoka nchini India na vingine Uchina. Adcock Ingram ni kampuni ya Kiafrika ambayo hutengeneza na kutoa dawa nchini Afrika Kusini. Lakini maradhi ya ukimwi yalipoenea nchi nzima, iliwabidi kutafuta dawa yenye bei nafuu, na nchi ya India ndipo walipopata jawabu. Miaka 20 iliyopita bei ya dawa za kufubaza ukimwi zilikuwa takriban dola 500, na baada ya kupatikana kwa dawa za aina safu, yani generic, bei ilipungua hadi dola 10. Kwa wengi dola 10 bado ilikuwa ghali, lakini ni bei ambayo serikali za Afrika zingeweza kutoa ruzuku. Ghala hili linamilikiwa na kampuni ya Afrocentric. Wafamasia wanakagua maagizo, kisha wafanyikazi wanachambua tembe na wajumbe wanasubiri kusafirisha dawa hizo. Kampuni ya Afrocentric imesema wakati nchi ya Afrika Kusini ilihangaika kutafuta dawa kwa bei nafuu, hatua ya kuingiza dawa nchini ilikuwa mwafaka ili kutoa matibabu.
So the moment the medication becomes available as originated in India, they start the development, and within a year or 2 years, they've got it available for sale.
Hawana uwezo wa kulinda kibali rasmi walichopewa cha kutengeneza dawa. Kwa hivyo pindi dawa zinapopatikana kutoka kwa mtengenezaji halisi, India huanza kutengeneza dawa za aina safu, yaani generic, na baada ya mwaka mmoja au miwili ziko tayari.
So when we start looking for the medication 5 or 8 years into the life of the product, in order to have it ready after the 15-year patent life, they've got the dossiers available in the right format, in the right structure, in English for us to submit to our Control Council for
Kwa hivyo tunapoanza kutafuta dawa miaka 5 au 8 tangu kuzalishwa kwa dawa hizo ili ziwe tayari baada ya muda wa kibali miaka 15 ijayo, wana dozi tayari kwa muundo sahihi ili tuwasilishe katika baraza la udhabiti ili kuidhinishwa.
Kuletwa kwa dawa za aina safu kutoka nchi ya India haijakuwa rahisi. Kumekuwa na shauku kuhusu nembo, ubora na matokeo ya baadhi ya dawa hizi.
Kuna jitihada za kuhakikisha kuwa kuna upatanisho katika udhibiti.
Shirika la utafiti la McKinsey limetoa makadirio kwamba kufikia mwaka wa 2020, sekta ya kutengeneza na kutoa dawa barani Afrika itakuwa yenye thamani ya bilioni dola 40 au zaidi. Taarifa hizi zimesababisha makampuni kutafuta muungano na hata kununua makampuni mengine katika sekta hii, na nchi ya India inaongoza katika sekta hii. Alex Mureithi, BBC.
Naam, na sasa basi naungana na mfamasia Geoffrey Yambayamba ambaye pia ni katibu mkuu wa chama cha wafamasia Tanzania akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Geoffrey. Ubora wa dawa za India ukilinganisha na watengenezaji wengine uko vipi?
Naam, kama ulivyosikia awali kwamba dawa nyingi zinazotengenezwa nchini India ni dawa safi, ni zile ambazo tunaita ni generic kwa jina la kitaalamu. Ukizungumza kwa habari ya ubora, sisi kwa hapa Tanzania tunayo mamlaka ya dawa na chakula ambayo kwa namna moja au nyingine inahakikisha ubora wa kila aina ya dawa inayoingia nchini unathibitika.
Kama ulivyosikia hiyo taarifa, wengine wanatilia shaka, kwani kuna tofauti gani ya kimatibabu kati ya dawa za kutoka India na makampuni makubwa labda ya dawa?
Tofauti ni ndogo sana. Zile mataifa mengi ya Ulaya na viwanda vingi vya Ulaya vimekuwa ni viwanda mama katika utengenezaji wa dawa, kwa sababu wao mara nyingi wamekuwa ndio wavumbuzi wa dawa, na tofauti inayokuja ni kwa sababu tu kwa sababu huyu ndio mvumbuzi wa dawa ile, kwa ubora wake unakuwa kidogo upo juu ukilinganisha na zile dawa nyingi zinazotengenezwa India. Kwa tofauti mara nyingi inakuja katika mazingira hayo kwamba huyu mwingine ndio mvumbuzi wa dawa ile na huyu mwingine anakuja kuwa amepata taaluma ya dawa hii kutoka kwa mvumbuzi wa dawa ile ya kwanza.
Geoffrey, labda kwa mfano kama nachukua dawa kutoka India ambayo umesema tofauti yake ni ndogo sana na dawa za Ulaya, uchukuaji wake ina maana labda za India itabidi nichukue nyingi zaidi kuliko za Ulaya, au inakuwa vipi katika hasa matibabu? Tofauti ni nini hapo?
Dozi utaandikiwa kulingana na uwezo wa dawa ambao daktari anakuwa amekuandikia, lakini kwa habari ya matokeo ya tiba ni ukweli kwamba dawa ambayo tunaita brand, dawa yenye ile ambayo ni ilivumbuliwa awali na kiwanda husika ina ubora zaidi ukilinganisha na zile ambazo zinakuwa zimetengenezwa India. Ukweli ulivyo ni kwamba unapokuwa na kitu original ni tofauti na unapopata tokeo la pili kutokea kwenye original. Kwa hiyo kwa habari ya dose ni ukweli kwamba utakapokuwa umepata brand ya dawa na ukapata dawa ambayo ni generic, ile brand inaweza ikawa na matokeo ya haraka zaidi ukilinganisha na ile ambayo ni generic.
Hapa vile vile kuna swala la soko. Baada ya makampuni mama kuuza baadhi ya haki zake za utengenezaji dawa, unadhani ana hofu labda kupoteza soko barani Afrika?
Naam. Naam. Hapana, kwa Afrika kumekuwa na jamii za matabaka tofauti tofauti. Sio kwamba wanapoteza masoko. Na utakubaliana na mimi kwamba huku Afrika kuna matabaka ya watu wa chini, kuna wale wakati, kuna wale ambao wana uwezo mkubwa zaidi. Kwa hiyo soko ni soko huru. Tunasema soko huria. Kwa yule mwenye uwezo wa kununua brands anaenda ananunua brand, lakini yule mwenye uwezo wa chini ataenda atanunua generic kwa sababu zenyewe ni bei rahisi kidogo ukilinganisha na brands. Naam.
Shukran sana. Huyo ni Geoffrey Yamba Yamba, mfamasia kutoka nchini Tanzania. Na baadaye katika michezo tutamwona bingwa mpya wa Indy 500 Ria wa Japan atoa ubingwa huo wa magari ya langalanga mara ya kwanza kabisa. Dayo Yusuf atakuwa hapa na hayo pamoja na taarifa zingine za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhra. Naam, baada ya miaka 45 hatimaye Huddersfield wamerejea katika ligi kuu ya England. Huddersfield wameilaza Reading katika penalti mabao 4-3 katika mechi ya kutia matumbo joto, ambapo mshindi alikuwa anapanda ngazi kufuzu ligi kuu ya England na pia kujishindia kitita cha takriban paundi milioni 200. Mechi yenyewe ilikuwa kubana sana na kumalizika sare ya bila licha ya kuingia dakika za nyongeza. Christopher Schindler ndiye aliyeifungia timu yake bao la ushindi baada ya Reading kukosa penalti mbili. Ushindi huo sasa unabadilisha bahati mbaya waliokuwa nayo, ambapo msimu uliopita walimaliza katika nafasi ya 19.
Na huku msimu wa soka ukikamilika, dirisha la usajili la karibia kufunguliwa na tayari Manchester City wamemwaga pesa katika ligi ya England. Klabu hiyo inalenga kumsaini kipa Anderson Morris aliyekuwa hadi sasa Benfica. Habari hii inakuja siku chache tu baada yao kutangaza kwamba wamemsaini Bernardo Silva kutoka Monaco kwa dola milioni 56. Gharama ya kumsaini Anderson inaakisiwa kuzidi dola milioni 42. Tayari kipa huyo mwenye umri wa miaka 23 amesema kwamba huenda ameshacheza mechi yake ya mwisho katika Benfica. Na aliyekuwa dereva machachari wa langalanga Formula 1 Takuma Sato ametwaa ubingwa wa Indy 500. Amesema ushindi wake huo ndicho kitu bora zaidi alichowahi kupata maishani. Alitoa ushindi huo pia kama zawadi kwa kumbukumbu kwa nchi yake Japan, ambayo alisema bado wanakabiliana na athari za mkasa wa tsunami uliosababisha uharibifu mkubwa. Hata hivyo, mbio hizo zilibidi kusimamishwa kwa muda kutokana na ajali. Hebu tizama hapo kidogo. Naam. Scott Dixon wa New Zealand aliponea chupuchupu baada ya kutupwa angani baada ya kugongana na Jay Howard aliyepoteza udhibiti wa gari lake na kumgonga. Dixon kama unavyo hapo alitoka bila majeraha yoyote. Utamtizama hapo katika picha akiondoka bila majeraha yoyote. Na huo ulikuwa ushindi wa kwanza katika Japan kushinda shindano hilo. Na hapo ndio tutamatisha michezo kwa leo. Turudi kwake Zuhura Yunus.
Shukran sana Dayo. Kwa hiyo ametoka mzima kabisa.
Ametoka mzima bila kukwaruzwa.
Huyo kweli ana bahati kweli kweli. Na sasa basi tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Je, imefika wakati Afrika ianze kutengeneza dawa zao wenyewe? Ndilo swali ambalo tumewauliza. Tunaanza na Twitter yake hapo utaiona. Rutaraka Ate yeye anasema bila Afrika kutengeneza dawa hizo na nyinginezo, ni wazi bara hili bado limeweka uhai wa watu wake mikononi mwa mataifa ya nje. Sadik Kidumba anasema haina maana teknolojia yetu bado ipo chini sana ukilinganisha na wao. Hatuna jinsi ya kuzikwepa. Tatizo la Afrika ni siasa nyingi bila vitendo, wizi, utumiaji ovyo wa madaraka na ufisadi. Na hapa pia na Twitter ya Henry Wile Kideula, yeye anasema kwa hakika ipo haja kwa Afrika kutengeneza dawa zake kulingana na mazingira na hali ya Afrika. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho kurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na katika Facebook utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na Twitter unaweza kunitumia mimi ujumbe ama Twitter ya BBC. Yangu mimi ni @VenusNyota. Na hatimaye tazama picha hizi kutoka kaskazini magharibi mwa China. Polisi hao wakajikuta na shughuli ya kumtoa mpita njia wa aina yake barabarani. Mtizame ngamia hao ambao aghlab huranda karibu na eneo hilo, lakini safari hii wakajikuta wako sambamba na magari. Bahati nzuri polisi walifanikiwa kuwaondosha kwa salama. Magari wala hao ngamia, hakuna ambaye amedhurika. Tizama taratibu, hata habari hana. Nao.
Mali hiyo kule kwetu Usomalini kule, maanake tunawapenda.
Nakwambia. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Kwaheri.
Umefunga?